Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika chuo chetu hiki cha Musab ibn Umair. Tunaomba utukumbushe jina.
Asante kwa mara nyingine tena, naitwa Muzammil Idi Juma Rajab. Sawa.
Kwa nini umeme ni wa mgao?
Umeme ni wa mgao. Sawa. Swali lako zuri. Kitu cha kwanza, sawa. Kumbuka sisi Tanzania yetu hii kuna baadhi ya vizalishaji umeme vinaendelea kufanyaje? Kuzalishwa, sawa. Ikiwemo kama lile bwawa la Nyerere bado kidogo halijaisha, sawa. Kwa maana kwamba na kinachosababisha umeme kuwa wa mgao, kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu sisi kwa Tanzania tunatumia umeme wa aina hizo mbili, si ndio? Umeme wa direct current na alternative current, si ndio? Lakini unaozalishwa na serikali ni alternative current. Nikikwambia umeme wa alternative current ni umeme wa mawimbi, sawa. Hivi mawimbi yanatokea sehemu gani? Baharini. Baharini au ziwani au mtoni, sawa. Lakini mmevitaja vyote hivyo, ngoja hapo hapo niwahusie sehemu gani ambayo ni sahihi kuzalishwa umeme. Sehemu ya kwanza ambayo sio, naanza na ambayo sio sahihi. Ambao sio sahihi kabisa kuzalishwa umeme ni katika sehemu ya bahari. Tunajua bahari ina maji ya design gani? Maji ya chumvi. Chumvi hii chumvi ina asili ya kufanyaje? Ya kula chuma, si ndio? Kiuhalisia chuma kikawekwa kwenye maji ya chumvi hakisurvive. Sawa? Kinapata kutu mapema. Na Tanzania yetu hii umeme unaozalishwa Tanzania unazalishwa katika maporomoko ya maji, na maporomoko yanapatikana sana kwenye mito. Sawa? Hapo kiuhalisia kabisa, kama itakuja kuwa au maporomoko yatakuwa yamepunguza huo mporomoko wake, lazima hapo umeme utakuwa unapungua. Sawa? Ili umeme uanze kuwa mgao, manake vyanzo vya uzalishaji vimeshuka kiwango, ndio umeme unaenda kuwa mgao. Sawa? Swali lako nimekujibu zuri. Lakini katika ziwa, ngoja nimalizie. Kataja bahari, kataja mto na ziwa, si ndio? Ziwa sio sana kuzalisha umeme kwa sababu maji ya ziwa yamekuwa kama yametuama, si ndio? Ziwa kumbuka ni duara tu, si ndio jamani? Kama ziwa Victoria, manake maji yake hayamuvu kama hii nini, huu mto Ruvu, si nini mto, kumbuka maji yake yanafanyaje? Yanatembea. Na ile spidi ya kutembea kwa maji ndio spidi ambayo wakiweka vifaa vyao vya kuzalisha umeme vinakuwa vina spidi sana kwa kutokana na yale maporomoko ya maji.
Umeme unafanyaje mpaka unaunguza nyumba?
Umeme unafanyaje mpaka unaunguza nyumba? Ishu ya kwanza kabisa, ili umeme, hiyo ajali ya nyumba kuungua kutokana na sosi ya umeme inasababishwa, kitu cha kwanza inaweza kusababishwa na short circuit. Short circuit niliwapa tofauti ya short circuit na shock circuit. Sawa. Shock maana yake inakuwa inaingia katika mwili anaopigwa hapa mtu akiwa ameshika sehemu yenye nini? Yenye umeme, si ndio? Short circuit kwa maana kwamba inakuwa waya wa live na neutral umefanyaje? Umekutana, si ndio? Umegusana, si ndio? Sasa kuna kitu kimoja tu. Nani kashie kuona zile wanaitaga spark, zile ule moto wa umeme? Ushawahi kuona ule moto wa umeme ili utokee, manake waya ya live au ya neutral zimefanyaje? Zimegusana, sawa. Sasa ule pande unaweza kwenda kusababisha kuwaka kwa moto. Lakini kitu kingine, moto wa umeme ni mbaya sana. Yaani kiuhalisia kabisa ule moto ni mbaya. Alafu kama kumbuka, Kuna kitu nyewe hamjakijua. Mimi kuna swali nilikuwa natarajia kwanza, iliyo ya kwanza kabisa kuulizwa, umeme ni nini? Yaani tumerukaruka lakini umeme ni nini sijaulizwa. Sasa nitalikuta huko mbele. Lakini ule moto mpaka inatokea nyumba kuungua, manake waya hizo mbili zimefanyaje? Zimegusana, unaweza kusababisha kutokea kwa moto, na moto huo ambao unaweza kwenda kusababisha kuungua. Kumbuka moto ni kitu kimoja ambacho kinaitwa kama ni kicheche tu. Sawa? Cheche moja inaweza ikasababisha kuungua sehemu kubwa. Kwa maana kwamba hata wewe unapoishi nyumbani, cheche ile ya moto usidharau, sawa? Kwa maana kwamba unaweza ukadharau kale kapunje ka moto ukaondoka kakaacha, labda kuna sehemu umekaacha sehemu hatarishi, maana yake inaweza kusababisha nyumba kuungua, sawa? Umeme ni mtiririko wa electron charge zinazopita kwenye nini? Kwenye waya, sawa? Kumbuka nyie mnaweza mkawa mnaelewa umeme ni waya. Umeona huu waya huu? Waya huu bwana, kama hazijatiririka electronic charge zile, hauwezi kuwa, yani hauwezi itwa umeme. Umeme sio waya, yani kinachopita ndani ya waya ndio ule unaitwa nini? Ndio unaoitwa umeme. Hivi kama huu waya tutautoa hapa, si ndio? Ya, safi sana. Huu waya wetu kanisaidia hapa kwa kunipa waya. Ja niukunjue tuelewane vizuri. Naweza nikauchuna kidogo eh? Naona hizi waya zetu hizi hapa, tuna waya ya rangi ya bluu, sawa, na tuna waya ya rangi nyekundu, si ndio? Hivi huu ni waya wa nini? Eti jamani, huu ni waya wa nini? Ili mbona swali jepesi jamani? Waya wa umeme, si ndio? Lakini huu sio nini? Sio umeme, ila ni waya wa umeme. Sasa kama nitaunganisha kwenye umeme ambazo ni hizo charge, electron charges, ndio? Kwa maana kwamba ndio utaweza kupitisha nini? Umeme. Sasa hivi mimi naushika hivi, si ndio? Kwa sababu uko safe, hauna nini? Hauna umeme. Lakini nikichomeka kwenye umeme unaweza ukashika hivi wewe? Maanake pale sasa hivi panakuwa panatiririka hizo charge za nini? Za umeme. Kwa hiyo ndio tofauti, hiyo ndio umeme unavyoitwa, sawa. Lakini umeme kumbuka, ili patokee umeme kuna vitu kama vitatu. Kuna voltage, kuna resistance, alafu kuna nini? Na kuna current. Sawa? Hivyo vitu vitatu hivyo ndio vinavyoweza kusababisha kutokea kwa umeme. Na kutolea mfano mmoja tu. Current ndio ile ambayo inapita kwenye nini? Kwenye waya, si ndio? Lakini tofauti na hivyo, kama sasa hivi hapa nitachukua bomba la umeme, sawa? Paka bomba la umeme, bomba la maji, sawa? Yani niweke kwanza hivi chini. Nikachukua bomba la maji, si ndio? Lile bomba la maji ndani yake pana space, si ndio maana yake? Sasa kama ile bomba la maji nikachomeka kwenye koki ya maji ambayo nikafungua ili maji yaanze kufanyaje? Kutiririka. Ili yale maji yawe na pressure inabidi nifanyaje? Inabidi kama nimefungua lile bomba, nikipunguza area yake ile, nikapunguza ile eneo la bomba, kwa maana kwamba nikabana katika sehemu ya bomba, nikabakisha kidogo, yale maji yatakuwa na spidi ya kuruka mbali zaidi, si ndio maana yake? Kwenye umeme hicho kitu kinaitwa nini? Kinaitwa resistance. Resistance kwa maana kwamba ni kile kitu ambacho kinabana volti kupita, ndio panatokea kitu kinachoitwa umeme. Kwa maana kwamba ili umeme uzalishwe, kuna sisi hapa kwenye umeme resistance haitakiwi kuzidi moja. Kwa maana kwamba resistance yako ukiipima resistance ikazidi moja, Hapo umeme hautoweza kufanyaje? Kuwaka. Manake inabidi ianzie 1, 0.5, hata muda mwingine 0.6. Sawa, ila isizidi moja. Ikizidi moja umeme hautoweza kuwaka. Sawa.
Kitu gani kilikushawishi mpaka ukawa fundi umeme?
Kilichonishawishi mpaka nikawa fundi umeme, kitu cha kwanza kabisa, unajua mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa kuna siku moja bwana, kale ka switch socket kale, unajua chumbani, kwenye chumba chetu sisi cha watoto, wakati nipo mdogo palikuwa pana switch socket. Nikachomeka, unajua ile spoku za nini za baskeli, nilichomeka, nilipigwa shoti bwana, tena kubwa, nikaruka pembeni. Lakini mimi sikuacha matumaini ya kupenda, kwa sababu mara nilipopigwa shoti kuna siku nyingine tena nikataka kujua kitu gani kimenipiga shoti. Sawa, nikachukua tena ile spoku nikafanyaje? Nikatumbukiza tena, lakini sikushauri, utapigwa shoti. Hiyo sio sababu ya kupenda umeme, lakini sababu kubwa mimi nilitaka kufahamu huo umeme upoje. Sawa. Ikabidi nimemaliza form 4 kweli, nikaenda kusoma huo umeme. Sawa, lakini issue kubwa sasa hivi mimi kitu ambacho nikanivutia tena kwenye swala la umeme, wakati anaingia Magufuli alikuwa ameingia na mfumo ule unaitwa mfumo wa nini? Yaani Tanzania ya viwanda, si ndio? Sasa viwanda vinakuwa vina issue gani? Si manake ni umeme, si ndio? Manake mimi nikaona hapa pana gap kubwa la opportunity. Sawa. Ikabidi niingie kwenye hayo maswala ya umeme. Iko hivyo, lakini mpaka sasa hivi naipenda kazi yangu. Hata baadhi ya watu wanaonifahamu wanashangaa mimi kuna muda naweza nikaushika umeme kweli, lakini simshauri naye aushike. Kwa sababu kuna sehemu nilitengenezaga umeme, mimi nishie kukaa na fundi umeme ambaye anaweza kushika umeme ule umeme mkubwa, lakini aliniambiaga bwana, huu umeme ukiushika ili ushike vizuri inabidi ubane pumzi. Unaweza ukaushika ila ukipumua tu utapigwa shoti. Kwa hiyo aliniambiaga na namuona anaushika, lakini mimi sitaki kuuzoea kuushika. Ikitokea ajali ya kupigwa shoti ni katika ajali, lakini ajali huwa haitokei pasipokuwa mtu kuwa salama. Kuna swali nilitegemea mniulize, kwa nini navaa mabuti? Hilo swali lilikuwepo? Basi kama litakuwepo sitaki kuwajibu mapema. Sawa.
Umesema umeme unabubujika na kitu kinachobubujika kinaweza kudondoka. Kwa nini umeme ukibubujika udondoki?
Sijasema una nini, nikwambia unatiririka, unapita katika waya. Sawa. Kwa maana kwamba umeme kama huu waya wangu huu, sawa, umeme utaanza starting yake ikiwa hapa, sawa, maanake end yake itakuwa ni huko, si ndio? Sawa. Ili umeme uweze kumove inabidi tena waya mwingine uunganishie mbele, si ndio? Kwa maana kwamba kama itaanzia hapa start ukiishia pale, hapa hamna umeme unaoendelea, ndio umeishia hapo hapo. Sawa, maana yake umeme unatiririka kwenye nini? Kwenye vinavyopitisha umeme, ikiwemo kama nini eti? Ikiwemo kama nini? Nilitaja mwanzo kama kopa, si ndio? Material ya kopa, material ya chuma, si ndio? Nilitaja katika material wanaopitisha umeme. Kwa maana kwamba hapa mimi nikigusisha na chuma huku nimewekea kwenye chanzo changu cha umeme, manake hapa mtu akishika ile chuma anafanywaje? Anapigwa shock. Sawa.
Kwa sababu gani mafundi umeme wakipanda kwenye nguzo hawavai ndala, wanavaa mabuti?
Swali zuri, kwa sababu gani wanavaa hawavai ndala, si ndio? Nakumbuka mfumo wa kupanda pale kwenye nguzo panahitaji kitu ambacho kinaweza kunasia ili uweze kufanyaje? Kupanda. Sawa. Kumbuka ndala, fundi umeme hawezi kuvaa ndala kwa sababu ndala sio katika sehemu ya safety, sio katika sehemu yake ya usalama. Sawa. Yaani kivyovyote ndala, sawa. Kama sasa hivi mimi nilitokeaga, kuna sehemu moja nilifanyaga kazi ya umeme, ilikuwa ni Tabora. Hii masuala ya umeme wa lea, sawa. Lakini kwenye issue tulikuwa wengi, kwenye issue ya kuvuta zile waya za umeme, ule waya wa umeme ukagusa kwenye HT line. Hizi waya za high transmission line hizi kubwa. Unaona kama hapo ukichungulia nje kuna waya ukiziangalia kama hazina magamba, si ndio? Si ndio? Kuna nyaya hapo kama hazina magamba. Sawa. Hizo nyaya kwa maana kwamba direct mtu akishika yote pale anapigwa shoti. Sawa, anapigwa shock. Sawa. Lakini tuende kwenye dhumuni kubwa, kwa maana kwamba Tulipovuta zile nyaya ikagusa pale kwenye hiyo waya ya HT, kwa maana kwamba umeme ukaanza kumkumbuka ule waya uligusa kidogo tu, haukusema yani haukugusa ukakaa hivi, sawa? E bwana, uligusa kama hivi tu, sawa? Ukaanguka hivi. Umeona hapo? Umegusa pale kwenye HT kama hivi, afu ukafanyaje? Ukaanguka. Huwezi amini, umeme ulimua ulitiririka. Kuna rafiki zangu hao watatu walipigwa shoti ya maana, mmoja akatoboka miguu, mwingine akatoboka kidole, sawa? Na walizimia kama masaa 4 pasipo kufanyaje? Kupumua, sawa? Manake hapo walibaki kuwasikilizia kama watakuwa wamefariki au bado ni wazima, sawa? Lakini tofauti na hivyo, ambaye alikuwa amebaki salama ni alivaa safety boot. Kumbuka umeme unaweza ukapita ardhini. Kumbuka sasa, umeme ukiingia katika mwili unatafuta sehemu ya kutoka. Kama jini akiingia katika mwili wako na anaweza akafanyaje? Akatoka, si ndio manake? Basi hata umeme ukiingia katika mwili wako na unatafuta sehemu ya kufanyaje? Ya kutokea. Si ajabu katokea hata machoni. Sawa? Lakini kitu kizuri naweza nikamwambia kama kuna mtu ambaye alikuwa anaweza akaogopa umeme asiogope. Mimi naomba ili swali ndio leo la mwisho. Nawashukuruni, lakini msiache kutimiza ndoto zenu, sawa?
Karibu asante sana kwa kutueleza faida za umeme, na tusiogope. Asante sana.
Nyie nawashukuruni, msome kwa bidii jamani, sawa?
Tunataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.